All the way from Dar es Salaam, lakini anawakilisha kipande cha Morogoro, ni Mbrazili. Tupo naye hapa, lakini hakikisha kabla ya yote una subscribe na kuturn on notification kwa wewe ambaye bingwa huja subscribe. Hii ni Rushuli TV na mimi ni Jayasi Boom Difietamani kwa legendary good of good phase Star could never end. Tutajua vitu vingi sana kutoka kwa Mbrazili, lakini first of all inabidi tujue kwanza jina la Mbrazili linawakilisha nini, na wakati kodi inasoma 255. Bwana, mimi kama ambavyo nakujua na wengine wanavyokujua Mbrazili, si ndio?
Yeah.
Mimi nataka nijue pia idea ya jina la Mbrazili lilikuwaje kuwaje na limekuwaje kuwaje mpaka unaitwa hivyo.
Kwanza kabisa naweza nikasema jina la Brazil ni jina la kinafiki. Yes, ni jina la kinafiki. Mimi bwana nilikuwa napenda kucheza mpira, napenda sana, lakini nilikuwa siwezi. Ila shida kubwa iliyokuwepo ni kwamba nilikuwa na access sasa ya vile vifaa vya mpira. Yes, mpira nyumbani upo, so mkitaka kucheza mpira lazima mje kunifuata tukacheze mpira. Na mwenye mpira hawezi kutoka, hawezi kukaa nje, yani hiyo swala ni gumu.
Mwenye mpira hatoki.
Kwa hivyo vile vile nilivyokuwa na lukaluka uwanjani, sasa wale wapambe ambao walikuwa wanataka kupata namba wakawa wananisifia, "Oh, kama Mbrazili mwanangu, so noma."
Noma.
So nikawa silipendi mwenyewe, nilijua ni unafiki. Kwa hiyo sitaki, sitaki, sitaki. Ndio jina limekuja limekuwa. So nikaamua kupita nalo tu.
Mbrazili, si ndio?
Yeah.
Yes, kwenye aina ya muziki ambao unaufanya pia, ni tukio gani ambalo wewe ukilifikiria unakumbuka kabisa hili nilienda kuperform nikakubaliwa sana na mashabiki, na nakumbuka nasema hawa jamaa wakiniita tena mimi show yao siwaangushi kama mwanzo?
Yes. Kwanza kabisa ukitizama hata aina ya muziki naofanya ni tofauti kidogo na wenzangu, kidogo tofauti. So mimi ni msanii ambaye natakiwa nisikilizwe sana. So kuna show moja tulienda, ilikuwa show ya chuo. Ya show ile pale iliandaliwa na ikafanyika kwenye venue, kwenye darasa. Sasa lile darasa lilikuwa lina viti ambavyo havitoki. So mashabiki walioingia kwenye ile show walikuja wakakaa kwenye viti. Ya, kwa hiyo wenzangu wote wale wa vibe vibe wale walishindwa kufanya vizuri, lakini mimi nilipofika vile vile watu wamekaa, nimepiga show yangu, watu wamevibe mule mule kwenye kiti, makofi mengi. So kile kitu kilinipa nguvu sana, nikaona yes, kuna uwezo binafsi ambao upo na naweza nikautumia vizuri pia. So hicho ndo kitu ambacho nakikumbuka sana.
Kumbuka sana.
Yes.
Yes, kwenye muziki ambao unaufanya, muziki wa Singeli, watu wamekuwa na dhana tofauti hususan katika aina ya muziki ambao unaufanya, si ndio?
Yeah.
Hasa muziki wa Singeli unatumika pale ambapo kuna vibe na vitu kama hivyo na vitu. Kwa mfano ukisikia msanii wa kike wa Singeli ndo anafanya muziki huu hapo, wewe kwako wewe inakujia kitu gani?
Yes, kwanza kabisa mimi natamani sana wanawake waongezeke katika mziki huu wa Singeli kwa sababu naona kama pale kuna pengo kumepelea, na endapo mwanamke yoyote ambaye ana kipawa kweli cha kuimba akiamua kutake serious kwenye mziki wa Singeli tu, njia ipo, sababu wapo, lakini waliokuwepo ni wachache, so hata ile competition inakuwa ndogo, ina maana ladha inakuwa kama ni ile ile kila siku, and that's why unaona wanawake kwenye Singeli kama wametupwa fulani, so waongezeke, waje kwa wingi, na mimi napenda sana yani waongezeke pia.
Kuna moja ya muziki ambao wa Singeli ulifanya na mwanadada mmoja, na ile ngoma inaitwa Kiapo.
Yes.
Anaitwa Zami kitu kama hicho.
Yeah, sana.
Ni moja ya ngoma ambayo ilifanyiwa challenge na watu wakubwa, watu wengi sana. Ndio maana nasema kwenye muziki wanawake wamekuwa ukiwasikia na kuwaje kuwaje. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukakutana naye na ukamwamini ukafanya naye kazi?
Yeah. Yule dada nilikutana naye kwa mara ya kwanza ilikuwa kwenye interview, kuna media tulienda kufanya interview tukakutana. Yes, na pale kulikuwa kuna karaoke ile tulichapa sana, so kila mtu alielewa uwezo wa mwenzie. Yes, so pale pale nikamfuata nikamwambia kuna nyimbo, kwa sababu mimi nikipata idea nafanya, kwa sababu studio tunayo, so nikipata idea nafanya, panapoishia pale, yani napendaga hivyo, kwa sababu unaweza kusema nitafanya baadaye afu ukaja ukaquit kabisa. So kuna nyimbo nyingi zilikuwepo, nikamchagulia moja, nikamwambia kuna nyimbo tukifanya itakuwa poa sana, so akunikunjia pia naye. Tukafanya ile, na ile pale haikuwa nyimbo ambayo ndo tulioifanya ambayo ilitakiwa itoke. Ile pale ilikuwa ni nyingine, so ile tulifanya nusu, tukafanya challenge, watu wakaipokea, tukaanza nayo. Yes, so ana uwezo mkubwa sana yule dada, mkubwa sana, mkubwa mno.
Noma.
Yes, noma. Japo mziki wa Singeli sio mziki wake, lakini anafanya poa.
Kuna namna yoyote pia unaweza ukamhusisha kwenye kazi zijazo?
Yes, na kazi naye nyingi sana yule dada. Na hata EP yangu niliotoka kutoa juzi pia, track namba 3 pia niko naye, tumefanya poa pia.
Da, no.
Yes.
Hiyo EP inaenda kwa jina gani?
Hiyo EP inaitwa Singeli University Deluxe Edition. Yes, ni maboresho ya EP ya kwanza. EP ya kwanza ilikuwa inaitwa Singeli University, so hii ni Singeli University Deluxe Edition. Yes.
Mikwaju ya mule inafanana na mikwaju kama ilivyokuwa ya nyuma?
Naweza nikasema ni maboresho. So mikwaju ya sasa hivi ni yako advanced na hali ya mwanzo, na kitu pekee ambacho kipo katika EP ya sasa hivi ni production kubwa, lakini pia matumizi ya akili yameongezeka, lakini pia kuna nasema mawanda pia yameongezeka kwa sababu humu kuna nyimbo ya mapenzi, yes, kuna nyimbo za vibes, yes, kuna nyimbo ambazo nyimbo zangu mmezizoea, so nafikiri vipimo vimeongezeka pia.
Challenges zimekuwa nyingi sana TikTok kuhusiana na ngoma ambayo ina trend inasema benki ukienda unakutana na ukuti kitu chochote, ila ukija garage unakutana na vyuma, ukienda saluni ile tusikie inasemaje?
Yeah. Yeah. Saluni unakutana na nywele chini. Yes. Yeah. Ukienda saluni unakuta nywele chini, ukienda gereji unakuta vyuma chini, ila benki sijui wana shida gani.
Benki tu ndo ana shida.
Yeah. Benki tu na changamoto.
Da, noma sana. Hivi ile pale idea zake wago unazitunga kivipi mpaka unapata ngoma ya namna hiyo hapo, afu ukija na ile simu tatizo simu ile mashairi yake tena anakuwaje?
Yes.
Tatizo simu yangu.
Kwanza nianze kwenye idea hapo. Idea ni matumizi tu ya akili. Huwa mimi napendaga sana kufanya kitu cha tofauti kwa sababu naamini kwenye kawaida haishtui. Yani wakati wote, yani zingatia kufanya kitu cha tofauti kwa sababu tofauti unashtua. So huwa natumiaga akili kubwa wanapofikiria wenzangu wanapoishia, mimi huwa naendelea mbele zaidi.
Yeah.
Yeah, lakini pia wakati mwingine zinatokeaga idea katika maisha halisi kama unavyozungumzia simu yangu. Yeah, kuna simu ilikuwa inanizingua sana. Yes, yani ilikuwa ni changamoto. So nikachukua ile changamoto yangu, nikachukua na changamoto za wenzangu, nikaziunga, tukapata goma. Yes.
Tukumbushe ilikuwa inasema
Yeah. Pia naso kwamba mimi sipendi kujiposti, tatizo simu yangu. Oya we, miso mweusi hivyo ila shida simu yangu. Yaani kwamba unavyoniona mimi huko unapojiposti siko hivyo, shida ni simu yangu. Pesa ya kwanza nakwambia, najibinua ila kitoki kishundu, napiga picha huku inatoka nyekundu, kamera yake mda tena weka ukungu, pengine sisemi simu ya kizungu.
Da, no.
Hii simu kuna muda ina maajabu, hasa ikiona wana huwa haina ustaarabu. Yaani mimi naweza nika play bongo flava inapiga taarabu. Balaa tupu.
Noma. Ni kutoka kwenye Singeli nani university ya kwanza kabisa.
University. Yeah.
Hii ni Singeli Deluxe, eh? Ya, ambayo ni toleo la pili.
Yes, deluxe edition. Yes.
Singeli University umezungumzia kuhusiana na masuala ya chuo.
Yes.
Maanake level ya elimu pia
Yeah, ipo juu sana, ipo juu, yes.
ipo juu. Singeli na mpaka chuo.
Yeah, mpaka chuo, mpaka chuo. Na ni kitu ambacho nakizingatia pia na nafikiri ni upekee pia. Yeah, kwa sababu ukirudi miaka miwili mitatu nyuma, vyuo vikuu Singeli hakuna kabisa, yani ilikuwa hakuna kabisa. So mimi nimefanya inspiration kubwa sana kwa kwanza kwa wasanii wengine ambao wanasoma vyuo pia. Yani ni kwamba mbona fulani mbona anafanya? Kwa nini?
By the way, na wewe umesoma pia.
Yes, yeah, nimesoma, nimemaliza degree, naendelea, lakini nimeishia, yani mpaka sasa hivi nina degree tayari.
Yeah.
Yes.
Level ya kuendelea labda
Yeah, ni masters, naendelea na masters. So huku nyuma mtu akikuangalia, mtu upo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anatamani kufanya singeli, anawiwa sana kufanya singeli, lakini alikuwa anakata moto, haoni mtu.
haoni mtu.
Lakini mimi nimekuja kuwa kama mwanga, mbona fulani amefanya na amefaulu, na lakini pia mambo mengine yanaenda. So hivyo
Unaitumia elimu yako kwenye kuandika hasa mashairi au inakujaga tu kwamba elimu tuweke pembeni tufanye kazi ya Singeli?
natumia sana, yani ninachokifanya ni application of education katika mziki wa singeli.
Noma.
Natumia sana elimu, yani nafikiria, yani naumiza sana kichwa. Yes.
Ukiwa unakaa tu.
Ya, maarifa mengi sana nayatumia.
Ngoma gani kwenye kati ya hizo ngoma ambazo umezisema hapo ambazo zinagusa kabisa maisha yako halisia kwamba kipigwa hapo uliandika kwa sababu ni moja ya haso au vitu ambavyo ulivipitia vinahusiana na maisha yako kabisa?
Yes. Ya, yapo ni simu yangu.
Simu yako.
Simu yangu. Lakini kuna ile gusa achia, Januari umlipie kodi, Februari zawadi, Machi futari, Aprili ya baya. Oya, gusa achia, twende kwao.
Changamoto, yani unakuta kipato kidogo alafu mambo ni mengi yamefululizana hivi.
Ehe.
Kwa hiyo unaona bora. Yes. So
Uadjust. Mtoto alielewa au ni kwamba unaoka kugusa ukaachia ukaenda?
tunagusa tunashia tunaenda kwao.
Ah, noma sana. Sawa. Kwa hiyo utofauti na upekee wako kwenye uandishi wa hizi singeli unakuwaga hasa kwenye nini?
Yes, mimi bana, kwanza kuna aina mbili za wasanii.
Mm. Mm.
Kuna wasanii huwa wanasikilizwa wanavyoimba na kuna wasanii huwa wanasikilizwa wanachoimba.
Mm. Mm.
Yes, so katika makundi hayo mawili mimi nipo kwenye msanii ambaye nasikilizwa ninachoimba. So mimi na utofauti wangu na upekee wangu upo katika matumizi ya maneno.
Mm. Mm.
Yes, huku sisi tunaita punchline. So nakupangilia maneno yani kiasi kwamba yani kama ulikuwa unacheza kwanza utasimama kwanza unasikiliza afu ndio baadaye unakuja kuvibe.
Mm.
Yes, so tuna matumizi makubwa sana ya maneno, ndo hapo unapokuambia kwamba akili pia inatumika kubwa.
Mm.
So upekee wangu mimi upo hapo.
Kwenye singeli huwaga kuna makundi makundi kadhaa hivi ambayo yapo, kwa mfano 32, ile ya maovu nini, 45.
Yes.
Labda wewe kwenye hayo makundi hayo, kwenye singeli upo kwenye kundi gani?
Mimi kusema ukweli sina kundi, lakini pia nipo kwenye makundi sababu hao wote ndio mashabiki wa Singeli.
Eh, eh, mm,
Yes, so mimi sina kundi, nipo kwenye makundi, lakini pia nafikiri nitakuja kuwa na kundi langu mimi ambalo ndo hilo Singeli University. Mimi napenda sana kuinspire ndugu zangu, sababu tunasoma sawa, lakini tunatakiwa tujiongeze, kwa sababu unapoambiwa ujiajiri sio tu kujiajiri labda kwenda kufungua biashara labda kufanya nini, lakini pia tunaweza tukatumia sanaa.
mm, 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 mm,
Sanaa na sanaa ina hela kubwa sana, kuna fedha nyingi, so tutumie elimu yetu vizuri, maarifa tuliyokuwa nayo tuyatumie vizuri, sababu ubongo ushatanuka, so unatakiwa uchekeche vizuri.
mm,
So mimi hapa sina namba, lakini kuna kundi nitakuja nalo soon.
mm. Labda kwa kupitia labda aidha hayo makundi au vitu vyovyote, inaweza ikawa ni chanzo labda ambacho kinawafanya nyie msiwe na ule umoja wa kusema labda bana, tuna show watu wa singeli peke yetu, tufanye show na twende mikoa tofauti kama ambavyo wanafanya watu wa Bongo Flava.
Yes.
Mm.
Sasa hapa naomba nikuibie siri.
Mm. Mm-hmm.
Hapa tunapunguza kidogo sauti.
Eh.
Mziki bwana ni biashara.
Eh.
Bwana, mziki biashara, lakini pia ni kama unavyoona kwenye mpira wa miguu.
Mm.
Yes, kuna washabiki wa upande huku na kuna washabiki wa upande wa huku, lakini wote ndio tuko na umoja, tuko pamoja, lakini ndio hivyo, kuna ushabiki tu ile kwamba kutambiana namna gani vipi, lakini kama umoja tunao mkubwa sana. Lakini kitu kingine kinachotuzuia kufanya hicho ambacho umekizungumzia ni budget tu inakuwaga changamoto, sababu asilimia kubwa ya wasanii wa Singeli, si vizuri kusema, lakini ni wasanii ambao tunatokea chini sana.
Mm.
So tunapambana, tunapambana, lakini nafikiri tukitupa mwaka mmoja miwili mbele, hicho kitu kinawezekana kabisa 100%.
Mm. Mm.
Yes, inawezekana.
Inawezekana. Zile show za chaka tu chaka za wasanii wa singeli zile zinapunguza thamani ya mziki wa singeli kuonekana kwamba ni mziki ambao unahitajika wakazi waende international kama ambavyo wengi wameupigia kwamba chapuo kwamba ni mziki ambao pia unaweza ukasababisha ukaenda pia.
Katika hilo mimi nizungumze kitu kimoja.
Mm.
Hauwezi kufika 10 bila kuanza 1, 2, 3.
Mm.
Unaweza ukavuka 5 ukaenda 6, lakini kuna hatua lazima uzipitie.
Mm. Mm.
Watu wanazidharau zile show za chakatuchaka, lakini zile ukizizingatia unaweza ukapata budget kubwa na mambo mengine nafikiri yanaweza kaenda kupitia zile. So sio kwamba zinashusha, hapana.
Mm. Mm.
Lakini ndio hivyo tu, tumepishana kimitizamo. Mimi naziaminia sana, naziamini. Na kuna mbona wapo wasanii wakubwa wanafanya hizo.
Mm.
So hazishushi, bali ni zinamvusha msanii kutoka stage moja kwenda stage nyingine.
Mm.
Kuna nyakati ngumu unaweza ukawa unapitia.
Mm.
So kufanya zile nafikiri kwa namna moja ama nyingine, kufanya chakatuchaka haimaanishi kwamba inashusha, hapana, bali ni hatua moja wapo ya msanii kukua.
Mm. Mm.
So utafanya ile, kuna stage ukifika unaona ile, yani sio kwamba unaidharau tena, ila kwa sababu ya bajeti zake utafanya hizi nyingine, ile utaachia wengine.
Mm.
So mi kwa upande wangu nakataa kwamba chakatuchaka inashusha, hapana.
Ila bali tu unaanzia moja kwamba
Ni hatua, yeye ni hatua.
nimekuwa nikikuona na wasanii wakubwa sana kwenye hizo show, hasa namna ambavyo una share post na vitu kama hivyo kwenye mitandao. Sijaona lakini ukifanya kazi na wasanii wakubwa kama unavyosema Dulla Makabila nani ambao nimekuwa nikikuona nao Wasingeli.
Yes.
Kuna nini hapa katikati hapa kinachokufelisha?
Sawa. Mi nafikiri hakuna kitu kizuri kama target.
Mm.
Yes.
Hauwezi tu ukatoa tu nyimbo tu hivi. Of course project zipo, lakini pia napenda kuzipa time. Yes, nafikiri kuna wakati ukifika wakati sahihi na ukifanya kitu sahihi, so ni swala la wakati, swala la wakati. Kazi zipo, ila ni swala tu la wakati. Yes.
Ukijipa time.
Yeah, unajipa time, unaweka mipango yako vizuri, mambo nafikiri yakitoka na kuwa yanaenda katika njia iliyokuwa sahihi.
Kuna situation yoyote ile ambayo ushai kwenda kwenye hizo show labda ikaku disappoint kwa namna moja au nyingine, ila ukasema ah, ngoja tu nimalize show niondoke?
Yes. Kwa upande wangu mimi sidhani kama nimekutana na situation kubwa, lakini nakumbuka kuna show nilikuwa na perform, sitotaja ni sehemu gani, ila ilikuwa ni stage kubwa tu. Nimeperform, lakini pale ikaja ikarushwa chupa. Yes. Ikarushwa chupa. Sasa kwa bahati nzuri haikunipata mimi, ila kwa bahati mbaya ilimpata mtu kwa nyuma. Yes. So kile kitu kilinikata kwa design fulani, lakini nikaendelea tu na performance, tumeendelea. Yes, nikaja nikashuka, lakini akapanda msanii mwingine mkubwa zaidi yangu, mkubwa sana. Yeye alipigwa na kofia mtu alijaza mchanga ile, afu akarusha ikampiga usoni. Kwa hiyo mimi nilivyotazama vile nikaona hii ni aina tu ya mashabiki. Yaani kuna mtu tu pale basi kaamua tu kufanya hivyo.
Kaamua tu.
So ni changamoto tu ambazo zinatokea. Yes, nafikiri mimi tukio kubwa sana ni hilo tu, hakuna kingine.
Aisee, no sana. Tumalizie na watu ambao pia wanakutazama, lakini pia watu ambao wamesikia umetema madini mbalimbali. Kuna kitu chochote ambacho unawaahidi kuelekea hii tu mwaka wa 2026 huu?
Yes, kwanza kabisa mwaka 2026 tutakuwa na matumizi makubwa pia ya akili, makubwa sana. Lakini pia ni washukuru kwa support yao tangu tulipoanza mpaka hapa tulipofikia, ni kitu kikubwa sana na appreciate sana. So mimi naweza nikasema kwao nina deni na waahidi mengi na makubwa. So waendelee kunisupport, tuendelee kusubscribe katika YouTube channel na pia kwenye digital platforms zote, ukiandika Mbrazil unanikuta. So nashukuru sana kwa support yao na waendelee kunisupport pia.
Au sio?
Yes.
Tumalizie na moja ya nyimbo ambayo inapatikana kwenye hiyo deluxe ili mtu aweze akaenda kule aseme da, hii ngoja nikaisikilize, kali kabisa.
Sasa nyimbo zote kali, sijui nikupe ipi. Lakini kuna nyimbo ambayo nimefanya na Zami. Yes. Ile nyimbo inasemaje? Asiyekupa usimpe, akapewe na anayempa. Make sure neno pa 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 linaendana na pe pe pe. Asiyekupa usimpe, akapewe na anayempa. Make sure neno pa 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 linaendana na pe pe pe. Kama hauna D mbili hapo nitakuacha. So tuendelee kustream, tuendelee kustream. Yes.
Bwana, akili kubwa, uwezo mkubwa. Hapo ni matumizi tu ya akili, si ndio? EP yake ishatoka Singeli University. Unaweza ukapita tu pale mjini YouTube ukaendelea kusikiliza madini mengi sana, na kwenye speaker za redio yako au kitu chochote kile unahakikisha kabisa zinakita vizuri. Bana, ni Mbrazili, umetoka kumsikia vizuri, lakini nikukumbushe kwamba unaweza ukasubscribe hapo ili kupata mwendelezo wa madini mengine kutoka hapa Rushuli TV. Boom Difietaman kwa legendary good of good fezi Star could never end. Tukutane tena wakati mwingine. Shout out nyingi.